Midnight, where this goat come from?
Ikabidi mchungaji abane kidogo.
So the pastor had to hold,
Akabana kwenye kona. Akasikia mtu mmoja amekuja na yule mbuzi.
and he heard one person coming the goat and spoke to the goat saying, you are not the goat.
Akamwambia, wewe mbuzi wewe. Wewe sio mbuzi. Wewe ni John.
You are John.
Wewe ni John.
You are John.
John, nakufunga kwenye huu mti katikati ya barabara.
John, I tie you on this tree, in between the road.
Kama ambavyo namfunga huyu mbuzi, John, nafunga maisha yako yasiende huko Marekani.
As I'm tying this goat, I tie your life, you don't go to America.
Marekani utakuwa ni mtu wa kuteseka.
You just be suffering at America.
Hautapiga hatua.
You won't make any move.
Akafunga miguu ya nyuma, akaja mbele.
And he tied the legs of the goat. And he came forward.
Akafunga mikono ile ya mbuzi ya mbele.
He tied the hands of the goat and said, John, I tie your hands.
John, nakufunga mikono. Kila utakachokishika hakitakaa, kitapotea.
Whatever you touch, it won't stay. It will get lost.
Akamaliza.
He finished.
Akashika yule mbuzi akamfunga kitambaa cheusi.
He took the goat's head and covered with a veil, black veil.
John, na kufunga kitambaa cheusi usoni. Hakuna mtu atakutazama akakutamani kukupa kazi.
No one will look at you.
Kila atakayekuona atakuchukia.
Whoever sees you, they will hate you.
Akamaliza, akamlaza pale barabarani, akamfunga kwenye mti, akasema, John, nakulaza hapa barabarani.
He finished. He laid the goat down on the road and he tied it on the tree and said, I'm placing you on the road.
Kwa namna ambavyo utakuwa unachukiwa na kila mtu, atatokea mtu mmoja na hasira, atakugonga kwenye gari na gari, utakufa, alafu utarudishwa hapa kijijini uzikwe, kwa sababu baba yako alinikosea.
As eight people are going to hate you, if one person comes full of anger, they'll strike you with a car and you will die. And then you'll be brought back to the village to be buried here because your father made me sad.
Unalinga wewe umeenda nje Marekani huko.
Why should you go to America?
Akaweka pale, akamaliza, akamwaga mwaga dawa zake, akamwacha pale katikati ya njia.
He finished and sprinkled the medicine.
Na kumbuke asubuhi mapema malori ya mkaa yanatoka porini.
Remember in the morning, all the lorries which carry charcoal are coming.
Kamlaza pale. Akamaliza akaondoka, anapiga mruzi.
He finished the business and went.
John, kwisha habari yako. John, kumbuka yuko wapi? Marekani.
And the person was whistling, just going away.
Pastor alikuwa amejificha kwenye kichaka.
The pastor was just hiding somewhere in the forest.
Akatoka.
He came out.
Akafika pale kwenye yule mbuzi, akamwangalia, akasema, John, kama ninavyokuangalia, Yesu anakutazama kwa huruma.
He came to that goat and looked at the goat and said, John, as I'm looking at you, Jesus is looking at you.
Akafika akamwambia, John, kama ulivyokuwa umefungwa kitambaa cheusi na kuondolea giza lote usoni mwako na kufungua, kila atakayekutazama atakubariki, kila atakayekuona atakufanya kuwa mkuu.
He said, John, as you have been closed with the veil, I remove every darkness on your face. Whoever sees you, they will bless you. Whoever sees you, they will make you great.
Kamaliza hapo, akamshika mbuzi akamfungua miguu ya nyuma.
He finished. He opened the legs and said, he said, I open your legs.
John, na kufungua miguu yako, utaenda kila taifa, utatembea kila nchi, utafanya biashara kila mahali.
You go to every nation. You walk every nation and do business everywhere.
Akamfungua mikono. John, nafungua mikono yako, kila utakachokishika kitabarikiwa, kila utakachokigusa kitaongezeka.
He untied the hands and said, I untie your hands. Whatever you touch shall be blessed. Whatever you touch shall increase.
Akamaliza akamwambia, John, kama ulivyokuwa umefungwa hapa ugongwe, hautokaa ugongwe na gari lolote, wala hautokaa umo wala kupata ajali, na maisha yako yatakimbia.
He finished and said, John, as you have been tied on, you shall never meet any accident, and your life will run.
Akamfungua mbuzi, akaanza kumpiga mbuzi.
And started beating the goat and telling John to run, to run, to run.
Kimbia John, kimbia John, kimbia John, kimbia John, kimbia, na kutoa kwenye maisha ya msituni, mpaka akamtoa msituni, akamwacha kwenye mji.
I'm taking out from the life of ancestors.
Mbuzi akatembea zake akaondoka.
And the goat went.
Miaka ikaenda ikaenda, siku ya siku yuko kanisani anahubiri kanisa fulani.
And years kept on going. He was at church preaching, a certain church.
Kumbe ile familia ilikuwa inasali kwenye ile kanisa.
That family used to go to that church, and John was there and stood in front and said, there's a time my life was very hard.
John amekuja, akasimama mbele ya kanisa akasema, namshukuru Mungu, kuna wakati nilikuwa maisha yangu ni magumu, kila mtu ananichukia, nimekoswa koswa na ajali, kila kitu kilifunga, lakini namshukuru Mungu, ghafla usiku mmoja nikaota kuna mtu amevaa nguo, mbaba hivi mweupe kidogo, mfupi, akaja usiku amevaa mavazi, akaanza kunifungua mikono, akaanza kunifungua miguu, akanitoa kitambaa.
Everyone hated me. I've been missed so many accidents. Everything is locked. But I thank God. One midnight, I had a dream that this person, a certain father, a white person, short, he came at midnight. He started garments and started untying me, started untying my legs, and took out the veil.
Baada ya ile ndoto, leo ni mkurugenzi wa makampuni makubwa katika nchi ya Marekani, nafanya kazi kwenye nchi mbalimbali.
After that dream, today I'm the director of big companies in America. I do business in different nations.
Naomba niseme hivi, kanisa hili lote, mchungaji na familia yako, watoto wako wote tawasomesha.
I want to say this. This whole church, pastor and your family, I'm going to educate your children.
Na kanisa hili nitajenga mimi mwenyewe peke yangu.
And I'm going to build this church by my own.
Na kila eneo mtakalotaka nataka niweke shule ya watoto wadogo pale.
I want to place a school, nursery school.
Wakati anaongea hivyo, yule pastor akapunga akasema, mimi John kumwangalia akasema, ni kweli ndo hii sura ilinifungua kwenye ndoto.
When he was saying that, that pastor waved his hand and said, it's true. This is the image I saw in the dream.
Yule pastor alikuwa amezoea kwenda kwenye maombi usiku, hana hata gari.
Pastor was used to go to the mountain.
John akatafuta gari safi, mchungaji hana hata nyumba akajengewa.
He used not to have a car.
The pastor has just been built a house.
Nataka nikwambie ndivyo ilivyo. Wakati wamekufunga, wakati kuna mtu kapeleka kafara kwa mganga, kapeleka mbuzi kwa mganga, kapeleka ng'ombe kwa mganga, kapeleka kuku kwa mganga, mimi nitatokea usiku wa manane kwa sura ya Yesu Kristo, alafu nitafungua miguu yako, nitafungua mikono yako, nitafungua uso wako.
It's the same way when they have tied you, when there's someone was taking suffer offering to witch doctor or cow or goat to a witch doctor or hen to a witch doctor, I'll come at midnight. The image of Jesus Christ. I will untie your legs, I'll untie your hands, I will untie your face.
Wakati wanaamka watakuta madhabahu imebomolewa kama alivyofanya Gideon.
When they wake up, they find the altar has been broken, as Gideon did.
Madhabahu imebomolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
The altar has been broken in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Leo nakufungua wewe John, wewe nakufungua wewe Mariam, wewe nakufungua wewe Ana.
Today I untie you. Today I deliver you, Mariam. I deliver you, Anna.
Leo nakufungua, nasema nakufungua leo, nakufungua, nakufungua.
I deliver you. I'm saying I'm delivering you. Today I'm delivering you. I'm delivering you.
Nataka nimtabirie mtu mmoja leo, yeyote uliyefungwa kwenye madhabahu yoyote, leo nakufungua kwa jina la Yesu.
I want to prophesy to one person. Anyone has been put in any or today I'm delivering you.
Nasema leo nakufungua kwa jina la Yesu.
I'm delivering you today in the name of Jesus.
Yeyote aliyetoa mbuzi, aliyetoa kafara, aliyetoa mali kufunga maisha yako.
Anyone was given out a goat, was given offering, was given out wealth to tie your life.
Huko zamani ulikuwa na maisha mazuri, lakini leo kila kitu kimeisha.
In the past you had good life, but today everything is finished.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kokote ulikofungwa na kutoa, na kutoa.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Whatever they have held you, I'm bringing you out. I'm bringing you out.
Yes. Nataka nikutabirie,
I want to prophesy to you.
yeyote aliyefunga maisha yako,
Anyone who has tied your life,
alikufunga usiku wa manane, alikufunga kwa njia ya kutoa kafara ya kuku, kafara ya ng'ombe, kafara ya mnyama.
who tied you at midnight, who tied you, giving out offering of hen, of any animal.
Mimi niko kama yule mchungaji, na kufungua kwa jina la Yesu, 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 na kufungua kwa jina la Yesu.
I'm like that pastor. I'm delivering in the name of Jesus. I'm delivering you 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 in the name of Jesus.
Leo nafungua mikono yako, nafungua mikono yako, nafungua mikono yako, nafungua miguu yako, uende kila mahali.
Today, I'm untying your hands. I'm delivering your hands. I'm delivering your hands. I'm delivering your legs to go everywhere.
Yeyote aliyetoa kafara kwa ajili ya maisha yako, aliyekutolea sadaka kwa waganga, aliyekutolea sadaka kwa mizimu, leo nafungua maisha yako, nafungua maisha yako.
Anyone who gave out an offering upon your life, who gave out offering, who gave offering to ancestors, today I'm delivering your life. I'm delivering your life.
Yes, kuna watu mlikuwa kwenye position kubwa, mlikuwa kwenye nafasi kubwa, mlikuwa kwenye biashara kubwa, mlikuwa mnafanya mambo makubwa yanatokea, lakini ghafla vitu vimeharibika, ghafla maisha yameharibika, ghafla kila unachoshika hakiendi, kila ukishika kitu mkononi kinapotea.
There are people. You had big positions. You had big position. You had big business. You used to do great things. But suddenly things just spoiled. Things have changed your life. Whatever you touch is not moving. When you touch anything in your hands, it gets lost.
Kumbe kuna mtu alitoa sadaka mahali fulani akakufunga mikono yako kwamba kila utakachokishika kisifanikiwe.
There's person who gave out an offering and tied your hands. That whatever you touch doesn't prosper.
Leo nakufungua hii mikono, nakufungua mikono yako kwa damu ya Yesu, nakufungua mikono yako kwa damu ya Yesu, nakufungua mikono yako.
Today I'm untying your hands. I'm untying your hands. By the blood of Jesus, I'm delivering your hands. By the blood of Jesus, I'm delivering your hands.
Nakwambia hivi, kuna watu walitolea sadaka maisha yako,
I'm telling you this. There are people who gave out offering against your life and say this lady won't stay to learn.
wamesema huyu binti hatokaa asome, huyu hatokaa aolewe, huyu hatokaa azae, huyu hatokaa afanikiwe.
She won't get married. She won't give birth. She won't get prosperous.
Wakaenda kwa waganga wakatoa sadaka.
They went to the doctor and gave an offering today.
Leo hii hizo sadaka zote walizotoa ninaziteketeza kwa sadaka ya damu ya Yesu.
Those offerings that they gave out, I consume them by the sacrifice of Jesus.
Ninaziteketeza kwa sadaka ya damu ya Yesu.
I consume them by the sacrifice of the blood of Jesus.
Ninaziteketeza kwa sadaka ya damu ya Yesu.
I consume them by the offering of the blood of Jesus.
Kuna watu walisema hautokaa ufanikiwe, wala watoto wako hawatokaa ufanikiwe.
There are people who say, you won't be successful, or your children won't be prosperous.
Kila ukishika kitu kwenye maisha yako kinapotea, kinaharibika.
Whatever you touch in your life, it gets spoiled.
Kila ukigusa chochote kinapotea, kinaharibika.
Whatever you touch, it gets lost.
Kila ukianzisha chochote kinapotea, kinaharibika.
Whenever you start anything, it gets lost and destroyed.
Umeanzisha hiki kimeharibika, umeanzisha kile kimeharibika.
You have started this, it has been spoiled. You have started this and it got spoiled.
Umejaribu kwenda kuchimba madini haupati, umejaribu kwenda kuanzisha hiki hakipatikani.
When you go to the minerals, you don't get anything. You go and start this, don't count.
Kila unachokijaribu hakifunguki, kila unachokianza hakifunguki, kila unachokianza hakifunguki.
Whatever you try doesn't open up. Whatever you start doesn't open up. Whatever you start doesn't open up.
Umejaribu kufunga na kuomba, hakuna kitu.
You have tried fasting and praying, there's nothing.
Kuna mahali watu wametoa roho yako, kuna mahali nafsi yako imefichwa, kuna madhabahu fulani imeshika nafsi yako, kuna madhabahu fulani imeshika maisha yako, kuna madhabahu fulani imetolewa kafara.
There's a place. People are giving out your soul. There's somewhere your soul is hidden. There's an altar holding your soul. There's an altar holding your life. There is an altar that has been giving out offering.
Kuna watu wametoa sadaka kwenye hiyo madhabahu, wanasema hautokaa ufanikiwe.
People have given an offering on that altar. And they are saying, we stay and we won't be prosperous.
Neno la Bwana lasema hivi, kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyotenga uovu wetu nasi.
The word of God says, as the west is far from west, he has put our sins far away.
Nataka nikwambie sadaka za uovu zilizotolewa kwenye hayo makafara, kwenye hizo madhabahu za uovu, leo tunazitenga mbali na maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Any offering of evil that was given out on those altars, today, we disconnect them from your life in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Nataka nikwambie, kuna watu kila siku
I want to tell you this. There are people who dream.
unaota kijijini, mara unaota ugomvi mkubwa, mara unaota vitu vya kutisha,
You dream you're in the village. You bring lots of conflicts, frightening things.
unaota ndoto za ajabu ajabu.
You just dream nightmares.
Kuna mahali nafsi yako imewekwa.
There is somewhere your soul has been kept.
Kuna mahali nafsi yako imewekwa.
There is somewhere your soul has been kept.
Kuna uhusiano wa nafsi yako na madhabahu za aina yoyote.
There's relationship of your soul with any type of altars, whether it's altars of witchcraft or witch doctor, any type of altars.
Iwe ni madhabahu za uganga, madhabahu za uchawi, madhabahu za aina yoyote. Kuna watu mlikuwa viongozi wazuri, wafanyabiashara wakubwa, kila mkishika kitu kinafunguka.
There are people who are good leaders, good businessmen. When you touch anything, it just open up.
Wengine mlikuwa watumishi wenye impact, wenye kibali.
Others who are men of God, who had impact and favor.
Ukiomba mambo yanatokea.
When you pray, things just happen.
Ukisimama madhabahuni pepo anajua umesimama, lakini ghafla umezima kama mshumaa.
When you stand at the altar, demons understand you at the altar. But suddenly you are just off like a candle.
Leo nakuwasha kama mshumaa.
I'm lighting your candle.
Leo nakuwasha uwake.
I'm lighting your candle.
Leo nasema uangaze, moto usizimike, moto usizimike, moto usizimike.
That your fire shall not come off. Your fire won't be off. Your fire won't be off.
Na nakwambia
And I'm telling you,
wiki hii nachochea moto zaidi kwenye maombi.
this week I'm going to,
Wiki hii
this week,
wakati namalizia somo hili la madhabahu Jumapili, kitaeleweka tarehe 18.
as I'm coming to this sermon on 18th,
Nasema kitaeleweka tarehe 18.
we shall understand each other on it.
Nasema kitaeleweka tarehe 18 kwa jina la Yesu Kristo.
Shall be understood on 18th in the name of Jesus.
Wiki hii najichimbia kwenye maombi.
I'll be in prayers.
Hata nyewe wageni mara ya kwanza.
Even for the visitors,
Wiki hii sitakuwa na ushauri.
this week I want to have counseling.
Jumanne sitakuwa na ushauri.
On Tuesday I want to have counseling.
Na upeleka wiki ile ijayo.
I'll take it to next week.
Nataka niingie kwenye mfungo mzito.
I want to go into fasting.
Unajua unapogusa madhabahu, nimegusa vitu vizito sana wakati naanza ibada.
I touched very heavy things when I started.
Kwa lazima nikae mlimani.
I need to be on prayers and fasting.
Wiki hii usihangaike kunitafuta.
This week, don't look for me.
Lakini wewe uliyekuja siku ya leo na ukahudhuria ibada ya Jumapili,
But you came this day and you have attended the Sunday service.
andika jina lako, nitakapoita ushauri ndo nakuona wewe.
Just write your name. When I call for counseling, I'll see you.
Sasa hivi sioni mtu ambaye hujaabudu hapa.
So this time I won't see anyone who has not fellowshipped here.
Sababu wengi naongea nao pale, lakini wanaenda huko wanakojua. Anabaki niliwahi kuongea na nabii.
I'll say I spoke with prophet.
Kukukanseli na kukushauri na kukutabiria haitoshi.
To counsel and to prophesy is not enough.
Kinachokutosha ni kupata maarifa, neno la Mungu.
What is enough is the knowledge, to receive the knowledge of the word of God.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa naomba watu mnaofanya registration na appointment, muulize umeshaabudu kanisani mara ibada yoyote.
So I ask people who are doing registration appointments, ask them how many times have you attended the service.
Kwanza lazima unisikie kwenye ibada, uone ninavyotenda ili imani yako iinuke.
You must hear me at the service. See how I work, so that your faith may be encouraged.
Ili ukija kuniona ujue unaona mtu wa aina gani.
So when you come to see me, you see what kind of person you are coming to see.
Haleluya. Kwa wote mliokuja leo, zaidi Mungu akupe neema na Jumapili.
Hallelujah. So those who came today, may God give you grace.
Tayari wewe umeshaingia kwenye orodha ya kuonana na mimi uso kwa uso, bure bila chaji yoyote.
You're already in the list of seeing me face to face
Bure bila chaji yoyote. One on one.
with no charge, one on one.
Mmoja baada ya mwingine. Kila madhabahu iliyoshika maisha yako, roho yoyote ambayo imeshikiliwa kwenye madhabahu yoyote, lazima roho yako tunaitoa huko.
Every altar that is holding your life, any spirit that is being held in any altar, we are bringing it out.
Nasema naitoa huko.
We snatch it out.
Nasema naitoa huko.
I snatch it out.
Nasema naitoa huko.
I snatch it out.
Naitoa.
I snatch it out.
Sema toka.
Say, come out.
Sema toka.
Say, come out.
Sema toka.
Say, come out.
Yes. Sasa kuna watu wanaanza kuvunja viti vyangu. Sema toka.
Say, come out.
Yeyote yule ambaye alitolewa dhabihu kwenye madhabahu yoyote, yeyote yule aliyefungiwa kwenye madhabahu yoyote, namtoa kwa jina la Yesu.
Anyone whom offering was given out on any altar, who has been closed in certain altar, I'm bringing you out in the name of Jesus.
Namtoa huko kwenye madhabahu za uovu.
I'm bringing you out in those evil altars.
Yeyote aliyetoa sadaka kwa ajili ya kuharibu maisha yako, yeyote aliyetoa sadaka ya kuku, sadaka ya ng'ombe, sadaka ya mbuzi, sadaka ya fedha, akatoa kwa mganga wa kienyeji ili kufunga nyota yako, na kutoa, na kutoa huko uliko, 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 kwa jina la Yesu.
Anyone who gave out offering to destroy your life, anyone who gave out offering of hen, offering of cow, offering of goat, offering of money, he gave out in a witch doctor that may hold your star. I'm bringing you out. I'm bringing you out wherever you are. I'm bringing you out. I'm bringing you out. I'm bringing you out. I'm bringing you out in the name of Jesus.
Nafsi yoyote iliyounganishwa kwenye madhabahu za kichawi,
Any soul that has been joined to the altars of witchcraft,
yes, naita kila nafsi iliyotekwa, naita kila nafsi iliyotekwa, kila nafsi iliyoibiwa.
I'm calling all the souls, all souls that has been stolen.
Na mtu ghafla unafeli tu mitihani. Mtoto wako anafeli.
There are people who just fail exams.
Lakini cha ajabu huyo mtoto anaota sana ndoto za uganga, wachawi.
Your child fails exam. But that child keeps on dreaming about witchcraft.
Na kila siku usiku anachukuliwa.
And every night they take her soul and take him to the grave.
Na anapochukuliwa anakuwa hajitambui. Kwa unakuta kila siku ameshakuwa binti sasa, lakini anakojoa kitandani.
She's a big lady and she's urinating on the bed.
Ni binti kabisa, anakojoa kitandani. Anakojoa kitandani.
She's urinating on the bed.
Unateswa na roho ya kukojoa kitandani. Sio wewe, kuna roho hapo.
You are being tormented by a spirit of urinating on the bed.
Kimbia mbele ufunguliwe, usione aibu.
Come forward so that you can receive your deliverance.
Unateswa na roho ya kukojoa kitandani.
You are being tormented by a spirit of urinating on the bed.
Ni binti sasa. Roho ya kukojoa kitandani.
You are a lady.
Roho ya kukojoa kitandani.
Spirit of urinating on the bed.
Kimbia mara moja.
Come forward.
Kimbia mara moja.
Come forward and receive your deliverance.
Mtoto wako anateswa, ni binti huyu. Roho ya kukojoa kitandani. Nimejaribu kushughulika nayo lakini hamna. Roho ya kukojoa kitandani.
Spirit of urinating.
Unasoma la ngapi?
Form 3.
Eh?
Form 3.
Form 3.
3.
Unakojoa kitandani.
She's form 3
Form 3.
and she bedwets.
Unakojoa kitandani. Roho ya kukojoa kitandani. Kuna roho zinamjia huyu binti na zinatesa maisha yake. Nyosha mikono yake. In the mighty name of Jesus, you spirit out. Haraka. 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 Sema fire.
Say fire.
Sema fire.
Say fire.
Sema fire.
Say fire.
Sema fire.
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 Umeona? Umeona? Weka maji. Umeona? We ni nani? We nani? Kwa nini unatesa maisha yako? Kwa nini unatesa maisha yako? Nasema kama uko hapa mwingine unakojoa kitandani, kimbia hapa mbele. This is your time. Kimbia hapa mbele.
Anyone around who is bedwetting, go forward.
Usijifiche. Kama uko hapa una shida ya kukojoa kitandani, usijifiche, usione aibu.
If you have a problem of bedwetting, don't hide yourself, don't be ashamed.
Hayo ni mapepo.
Those are demons.
Kuna mahali nafsi yako imewekwa.
There is a place your soul is hidden.
Kuna mahali nafsi yako imewekwa.
There is a place your soul is hidden.
Kama hutaki kutoka, naachilia moto.
If you don't want to come out, I release fire.
Naachilia moto. Naachilia moto.
I release fire. I release fire.
Naachilia miali ya moto. Miali ya moto.
Fire.
Miali ya moto.
Fire.
Miali ya moto.
Fire.
Miali ya moto.
Fire.
Kuanzia leo,
From today,
kila
every spirit
roho inafanya kazi
that is working
kwa jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ,
Umeona kinachotokea?
see what's happening.
Unaona kinachotokea?
You see what's happening.
Kuna watu maisha yao yameharibiwa.
There are people, their lives are destroyed.
Kuna ndugu mmoja yuko pale.
There is one man there.
Nachokiona ni nafsi yako iko kwa mganga fulani.
I see your soul at a witch doctor,
Na maisha yako yameharibika. Ulikuwa ni kijana ambaye una impact kubwa sana na umesaidia vijana wengi.
and your life is destroyed. You used to be someone great.
Lakini nachokiona kuna rafiki yako alichukua nguo yako fulani
I see that your friend took your cloth
akaipeleka kwa mganga fulani.
and he took it to a witch doctor.
Naomba watoe hawa. Akaipeleka kwa mganga fulani.
Took it to a witch doctor.
Na kuanzia hapo unaota tu uko polini, mara unafanya mitihani.
And from then you dream you're in the forest and you're doing exams.
Kijana mmoja huko eneo hili. Ukoo wako unaanza na herufi M.
The name of your clan starts with letter M.
Au ni kama ukoo wa mama yako. Kila mahali popote ulipopunga mkono wako, ukoo unaanza na herufi M. M, M, M.
Clan name begins with letter M.
Kama uko hapa M, upande huu. Upande huu Mungu anafungua maisha yako.
God is delivering your life.
M. Ukoo gani?
No?
Eh? Ukoo wako unaanza na herufi gani?
Naitwa M, upande wa baba M Mbelolwa.
Eh? Nani?
Mbelolwa.
Mmenulwa.
Mbe.
Mbenulwa.
Yeah.
Sababu unachokiona ulikuwa uko vizuri sana.
I see you are in a good position, but currently things are destroyed.
Lakini sasa hivi ninavyoongea vitu vimeharibika. Kwa sababu unachokiona unaota uko polini, yani unafukuzwa.
You are dreaming you're in forests, you're being chased, your life is
Maisha yako ni kama yameharibika.
Kweli.
destroyed.
Na kingine huyu mtu alichokifanya amekuwekea roho ya spirit of lust. Ni kama majini maaba. Ukikaribia tu upenyo unashangaa Yaani wewe wanaokusumbua ni wanawake wa umri mkubwa.
Marine spirits. Women who are overaged are the ones disturbing this man.
Ndio unashangaa ni watu ndio wanakusumbua. Na ukikaribia tu kufanikiwa unazini.
Ni kweli.
And when you are almost close to success, you commit adultery.
Ukikaribia tu kufanikiwa unazini. Spirit of lust, unatamani kujizuia lakini huwezi. Lakini kibaya zaidi naona kama roho ya masturbation. Kama unatamani sana kujifanyia we mwenyewe.
Naam.
Na hii roho ilikutesa huko shule. Kwa unatamani kujichezea mwenyewe.
Naam. Kweli.
Spirit of masturbation.
Sasa hii roho leo inakuachia na mikono yako.
This spirit today is releasing you.
Sababu mikono yako tayari umeshaichafua. Kwa kila ukishika chochote hakifunguki. Unahangaika. Ni kijana una nyota kubwa sana lakini unahangaika.
Amen.
Na hata mahusiano hayakai. Na sasa hivi una mahusiano lakini yana ugomvi.
Even your relationships don't work out.
Yana ugomvi.
And currently you're in a relationship with conflict.
Njoo wewe binti. Why? Unamfahamu?
Namfahamu. Namfahamu. Namfahamu.
Ni nani yako?
Ni mchumba wangu.
Ah, okay. Hallelujah. Fichua. Nifichue madhabahu hizi. Nifichue madhabahu. Unabii ni kusaidia kutafuta chanzo na kusolve.
A prophecy is to help you to solve the situation.
Leo tunamfungua huyu kaka. Na nitawakansel. Unaomba binti? Usipoomba utaachwa na wewe. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Father, in the mighty name of Jesus Christ.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, every spirit.
Kila roho kuanzia leo kaka, maisha yaliyofungwa yafunguke. In the mighty name of Jesus. Haraka, haraka, majini baba, unaitesa maisha yako. Salimisha haraka. Salimisha haraka. Moto! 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 Say fire! Say fire! Say fire! Say fire! Say fire!
Watch deliverance in the name of Jesus.
Fire.
Muone mchumba.
Watch deliverance in the name of Jesus Christ.
Mchumba kashikwa.
The hour of deliverance.
Tunamweka huru.
And he is free indeed in the name of Jesus.
In the name of Jesus Christ. Come on!
Watch deliverance in the name of Jesus.
Muinue na huyo.
Our dear viewers, you can connect with us.
You evil spirit, the mighty name of Jesus, out! I set you free in the name of Jesus Christ.
And when the Son sets you free, you are
Amen.
Amen.
free indeed.
Kuna mtoto mmoja ambaye unateswa na roho za ushoga.